Hakuna Mungu kama wewe Bwana, tunakupenda manake na wewe unatupenda upeo. Asante Baba kwa ajili ya siku ya leo, umetukirimia uzima na uhai na afya njema, hata na ulinzi wako, na zaidi ya yote Bwana ukatukubali kuja katika nyumba yako takatifu, ili Bwana tuendelee kukuabudu kwa roho na kweli. Hakika Baba, hakuna Mungu kama wewe. Sasa Bwana, nena nami nikapate kunena na watu wako, nifundishe nikapate fundisha watu wako, inua moyo wangu ili Bwana nikapate kuinua roho za watu wako. Wacha Baba wa mbinguni kanene nami nikapate kunena na watu wako. Bwana wa mbinguni, watu wako wameingia mahali hapa, wengine Bwana wamekufa moyo, wengine Bwana ni wagonjwa, wengine ni wagonjwa wa kiroho. Baba, wanahitaji neno lako likapate kuwainua. Asante Mungu, manake Bwana uko tayari kunitumia kama chombo kisafi, chombo kiteule Bwana, ya kupitisha neno lako, ili Bwana watu wako wasitoke vile walivyoingia, bali watoke wakiwa wametendewa jambo jipya, na Bwana katikati ya yote wapate kukutukuza wewe. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Bwana Jesu kasu. Namrogo kwa mundu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Vijana, Bwana asifiwe. Kwani mwasiko sa size si bandu baba amani na pesa kwa sana. Lakini ba vijana ndio suko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo napoelewa ni Bwana kwa itukuja linu manake nalale nikirie. Bwana Yesu kasu. Ngera kwamba sema anyana baba Margaret chao kwa zaidi ya wose namkunde Jesu wavendelea kamucha andenya maisha hapo na nazidi kupoilo na nazidi kupoilwa hasa kwa ajili Bwana ya kupata new lay readers. Hilo limenipendeza sana, maana sinde dave vosia vene matukude gavenda kwani gavevie na nyuma nechi gavenda. Kwa hivyo tunapopata new lay readers ambao wako na nguvu, Bwana Yesu asifiwe. Napata na hizo nakuwa napata mruke mbishi. Kwa hivyo dada Lucy pamoja na vanidu abampatire lay reader, karibuni kwa ajili ya endelea kusira ila goja Mulungu. Bwana Yesu kasu. Kwa hivyo Mulungu ni mucha na vengi ndiko avipa vatajo ahani mchungaji, hebu tuchochee. Bwana Yesu asifiwe. Zikaka na baba gungi. Bwana Yesu kasu. Ndashomelo ilago kufuma kwa Matayo munyango wa 16 kuzoya kifungu cha 13 hadi cha 20. Na malago kiko aho ni aigu ya Jesu mwana wa Mulungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ilago icho ngaji nekachongo kumanya Jesu, kumjua Yesu. Kumjua Yesu ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na Jesu kakotia vanugi vake vele leo vandu vagora ini nani? Vandu vagora ini nani? Mtaenile vandu vagora ini nani? Na kila umukagora ai bwana vandu vandagora oho ni Isaya, oho mara nabii, kila mtu kataja jake jake na ngera bede taja bose ngera kila umo ufunya jake. Sechiko au kila mtu kakota vile Jesu hubule kwa mbasa ani ama wakayasa ani ande maisha gakole kwa mwichi Jesu sa ani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Jesu kasi. Wakatoa mawazo tofauti tofauti, majina tofauti tofauti ambao wanatumia kwa ajili ya kumjua Yesu. Bwana Yesu kasi. Na Jesu Petro ndagora kwamba Bwana ini nakwichi kwamba oho ni mwana wa Mulungu. Jesu kamzera bana, kamzera oho, heri wewe. Bwana Yesu asifiwe. Heri wewe. Na agama lago ndifumie kwako era ni Mulungu mwoni wakutumia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu kasi. Kwa kufuma linu ndikuchabangwa Simon Sena kuchabangwa Petro. Na kufuma linu na kuneka mfunguo wofunga na kufungua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani kumjua Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kumanya Mulungu, kumanya Jesu vanidu. Nila kujipoye, nila kujisingie ande nyama maisha yako. Yaani Naangalia hivi, nikawa natazama wele, kwani ni ki chawenishekeria sewe kunda kumanya Jesu? Kwani ni ki? Wele ni mali iko naro na ni Bwana muno averekeria sheko. Wele ni ki chawenifunga sewe kunda kumanya Jesu? Wele ni ki chawenivunja na nyuma Mafarisayo wedelemwa kumanya Bwana kwa sababu ya lufwandi, eh? Na kujivona weko ighu, hata kwa muda kote wele mwana si mwana wa Josefu wele. Ule si mwana wa Josefu anayeranda mbao hapa, eh? Huyu si mtoto wa Josefu tu. Yaani, vamumenya, vambika kwa kiwango cha andwe sana. Lakini wale wachache walipomjua kwamba huyu ni tofauti na ivyo vyeo vavo na lufwandi lwavo na sijiviko, basi vikaghaluka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Jesu kaswe. Kwa hivyo kipindi ichi Jesu avevikotia veni, vanughi vake veni. Seji viko aha. Seji iswe viko aha uhu. Vamwe atadakirie deka ndinya Bwana. Lakini kumbe Bwana ukadizira nobivona bado. Bado. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu kaswe. Moneka na Biblia ya Kiswahili vandu. Nishe mavitumia. Aho kifungu cha 19. Wacha tuzoee kifungu cha 18. Nami nakwambia, wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Bwana Yesu asifiwe. Wala nini? Milango ya kuzimu halitaishinda. Maanake wanekwa irina ja ighu. Wanekwa nguma. Yaani tukimjua Bwana, nataka kusema ya kwamba tutapata mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Tukimjua huyu Yesu, tutapata nguvu mpya. Tutajengwa. Didaagwa. Kumbe nidavyaagika, angu semwichi Jesu. Angu bado semanyire Bwana ni nani andinya maisha gako. Bwana ni kihi, wawegonya kaziki, ni kaziki wawegonya andinya maisha gako. Ni ngumaki ukunekie, kwanekelo nguma, kwadagora Jesu ni Bwana. Lakini je, umepokea? Mwana kakamnekagera ni peremende kakazivwadire. Uvololi wija. Uvololi wija. Okanekwa vindo, kama kusevwadire kuvija. Yesu alipozungumza na Petro akamwambia, "Sasa nakupa funguo sasa za kufunga na kufungua." Petro akapokea. Bwana Yesu asifiwe. Isi dendakia basi Bwana odigalua. Tulipookoka tulibadilika. Unapomwamini Yesu anakubadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Anakupa nguvu mpya. Vijana wetu, unapookoka unabadilishwa. Ndekukaya sechikoni kurekoge. Kudashingwa mavuda, wachanga kuchaka kushingana vipodozi vya kila aina. Unajipaka paka ukijaribu kujigeuza geuza. Bwana Yesu asifiwe. Unajigeuza na Mungu alishakuumba. Do you know that you are born beautiful? Bwana Yesu asifiwe. Avae wanavighokie sana. Sasa unang'ang'ana kukughalwa na kughalwa, lakini kumbe anapomjua Yesu anapakwa mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kakola kwamanya Bwana kwashingwa mavuda. Nechi kwa kushinga Vaseline yako ya kawaida, kuka kugokie, kwang'alang'ala. Kwang'alang'ala, maanake umepokea nguvu mpya. Hata ukikanyanga, unakanyanga na ujasiri, maanake kuna kitu umepokea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu mpya uko nayo. Kuna mamlaka mapya umepewa. Hata ukisimama mbele za watu wako, wanakusikiza. Bwana Yesu asifiwe. Ama mwagisha ni kila rahisi we kusimama na kusikiroge? Hapana, hapana. Ni kibali. Bwana anaachilia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini je, uko tayari kukipokea? Uko tayari? Ulipookoka, ulikubali kwamba sasa nimepokea, nimepewa mamlaka? Wele mamlakaki ninekelo? Nenekwa nguma. Aisi antivirosi hata rakira. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninapoomba lolote Bwana anatenda. Maanake jina la Yesu, jina la Bwana ni ngome imara. Wenye haki wanapolikimbilia wanakuwa salama.
Tunakuwa salama tukiwa ndani ya Bwana, tukimjua huyu Bwana. Tunakuwa salama, maisha yetu yanakuwa salama. Bwana anakulinda, anasimama na wewe milimani, mabondeni, kusini, magharibi, mashariki, katika kila vita vya kila aina anasimama na wewe. Manake umeshapokea yale mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Uko na nguvu mpya. Bwana Yesu kaso. Nde kufanana fanana. Nde kufanana fanana. Ai, wele nechi hoyo adafananishwa na Isaya. Hoyo adavangwa mwana. Hata kukia ko. Ndo komefananishwa mtae. Mtae. Ai, kama Jesu wamezige, adavangwa wamezige. Kama Jesu wamezige, uwo mbali. Kama nikukia kwa ne mwana, uko mbali. Manake kira chini chavendelea chini kuboneka boneka. Vuda gunu, ama vuda ukanda kadia, basi ndo kwa besi mama kirumiria kwamba ai, sina kiri. Nikimwazira vada, ai, mwana wa vuye mkongo, ando kusiku, taubu, ngera nibonya vada. Bado hujaamini. Tunaona hata katika jumuiya zetu, tumesema Bwana asifiwe, tumeokoka, lakini kudasikira, ai, beka mwana si mndu mufunye ushuhuda, ai, na madendele na kipindi. Ushuhuda ndo huu. Na tunasema aliye na mwana ana nini? Ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Hai, beka mwana loli mndu ufunye ilago. Hai, beka mwana leirida, sasa nikakaleirida, kila ngelo nyumo nifunya ilago, beka mwana. Nechi sari mkwaga msamsara, kudeke kimani. Bwana Yesu asifiwe, wapendwa. Bwana Yesu kaso. Ni kukosa kukubali kwamba ulipookoka, ulipomjua Yesu, ulipomjua Bwana katika maisha yako, ulibadilishwa na uko na nguvu, uko na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwadima kusimama na kweresha ilago ja Mlungu. Bwana Yesu kaso. Si umeitwa? Tunasema, "Nimeitwa, kwa hivyo milimani, mabondeni, nitafanya kazi ya Bwana." Vijana, milimani, mabondeni, kazi ya Bwana lazima ifanye nini? Ifanyike. Bwana Yesu asifiwe. Jipeni moyo katika Bwana. Naomba vijana wetu tujipe moyo katika Bwana. Ingie katika huduma, tukijua kwamba Bwana alikuja na si kwetu wale ambao tumeokoka, ni kwa wale waliopotea. Kwa sababu kudajisera, kudajiona kwamba ndo kudima. Siwezi, tani mwana ule mdima. Nidima loli, kudima putu. Ingia kwa Bwana. Mtafute Bwana kwa bidii, maana hapo anapatikana. Kwa jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee, ili tusipotee, bali tuwe na uzima wa milele. Wele Jesu oche kwa undu wake, undecha kukira ichija chilang'aria. Na undacha undadikira, basi de undamanya uo ukadinika mamlaka. Bwana Yesu kaso sana. Ukadifungua katika malago gakira, dikangia mwengereni. Sasa angu dingire mwengereni, basi lazima maisha yetu ikae tofauti, yabadilike. Hawa wapendwa walibadilika walipotambua ya kwamba sasa kumbe huyu kweli ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Basi wao waliona nguvu mpya, walipata nguvu mpya. Petro alipata nguvu mpya, akapewa mpaka na jina mpya. Ijina ijije rinacha kala, jikabonya vada, jikainjika. Bwana Yesu asifiwe. Tunapomjua Bwana, maisha yetu yanabadilika. Na nyumba redu mpaka ribadilike. Vana vedu mpaka vibadilike. Hata vibonye kakira ifikiao. Lakini ataenda afikirie, "Ai, sino kukia kwa mao, kukia kwa api, nyumba yake ndoneshe ikaikire." Bwana Yesu asifiwe. Ngelo ii Bwana ukunda dimtambue kwa roho, na nda dakora danda, dakunda dimtase Bwana kwa roho na loli. Je, kweli tunamwabudu Bwana kwa roho na kweli? Sijui kwa nini ameleta hili neno wakati huu. Na nyumo natime kujilegala kasi, ai, basi ai, tule chila wole, kwani Bwana wekunda vada? Wagora vada? Wawekotie maswali, iko kure nandi, mwanimanya ini saani? Oho le kwamanya Bwana saani? Na oko saani andani ya maisha gako? Na kondarumiria le, kwarumiria kwamba hivi amekupa mamlaka, umekubali? Kama hujakubali, tangu leo kubali ya kwamba Mungu amekupa mamlaka. Usiogope. Simama.
Pamoja na yeye kila wakati. Usikafanana na mataifa, usifanane na mataifa. Ndio tutakuwa pamoja na wao, tutachanganywa na wao. Hata mimi nilipokuwa sijaokoka nilikuwa naona kwamba hata bana baba bora bakirie, lakini sina kafuadana kona andukumwere. Lakini ule wakati nilipookoka nikatambua ya kwamba kumbe neka tofauti kabisa, kumbe neka tofauti. Maanake mbenyu kakabora, ninaye Yesu amehakikisha ameshinda vita. Yeye kweli anaona kwamba Bwana ameshinda vita, lakini mimi ambaye sijaokoka kweli kwangu ameshinda vita? Simbani, simbani nimwona dolemo hata nikuora Bwana ukaso. Naona watu wa sasa hata ndukirie udago ukarola tu Bwana ukaso udadika, udadika tu udadika. Mimi nilikuwa nakataa. Raimond Bwana sikiri, Raimond Bwana sikiri, yani nilikuwa naogopa sana, nilikuwa naogopa mpaka ile siku nilimtambua Yesu ni nani katika maisha yangu. Bwana Yesu kaswe sana. Kwa Mulungu okunda kwamba dimanye, dimanye. Uliza mwenzako, je, wewe unamjua? Bwana Yesu asifiwe. Muulize. Na kama usemwichi kwenye bana, tufanye bidii. Tafuteni Bwana madamu anapatikana. Anapatikana kila mahali. Anapatikana. Tumtafute. Erugalse nyumba yako. Sasa kwa kwamba ai vile ndicho kuna lomba na lomba na lomba. Lomba. Mwambie Bwana hata umenipa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Sasa Bwana, kwa nini Bwana? Mbona kwa nini hapa ndani kwangu hakugeuki? Mwambie Bwana, umesema katika neno lako ya kwamba Bwana, mtoto hataomba samaki apewe nyoka, wala ombe mkate apewe jiwe. Bwana, ninaomba hili na hili. Ninajua Bwana umenipa mamlaka, umenipa funguo za kufunga na kufungua. Unakubali, unaamini. Unapoamini basi unakuta Bwana akifanya. Imani yako ijengwe. Irumiro zako jiago. Irumiro zako jiago. Chochea hata na hicho kipawa ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Chichochee hata kama ni bora. Ukiwa unamsifu Bwana, msike kasa, kuseke kasa Bwana. Yaani beko kuda kuboneke kasa Bwana kwa roho na loli. Sifu Bwana wako ukijua kwamba Bwana amenitendea hivi. Bwana unibonyere hivi. Bwana unibonyere hivi. Sasa Bwana unibonyere hichi na hichi. Basi leka nimkase kwa roho na loli. Unapofanya unafanya kwa sababu Bwana aonekane, sio wewe uonekane. Ninapohubiri ninahubiri ili Bwana afanye nini? Aonekane, kondoo wake waliopotea wamgeukie. Ili nisomege ama nifuege ngolo nimanye kwamba ai nabe Bwana kwa dini, nabe Bwana loli kwa dini, nabe Bwana kwa dima kukalua, nabe Bwana kwa dima kukalua. Nichokiegende maisha gapo basi nipate ndigi mbichi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu kaso. Yaani Mungu wetu ni Mungu wa mpango. Biblia inasema katika Wakorintho, sijui ni wapi, lakini inasema kwamba aliyesimama, anayejidhania amesimama, angalie sana asianguke. Yesu kaso. Yaani kwa maka kwa mwichi Bwana, lakini kumbe matimo kacha kwa muka ano na kwa fanana na mataifa. Bwana anataka tusimame, tuwe na ujasiri wa kiajabu. Unayejidhania umesimama, angalia sana usianguke. Bwana Yesu kasi. Vile nikijihudua nikusoma irumirio. Nikusoma urumirio. Lakini hicho wakati narumiria kwamba Bwana uko ndani kwapo naone kienguma, basi kila wakati nitamwambia Bwana nisimamishe. Nisimamishe. Lekuida Bwana nisimamishe. Ai kama timo gacha ai Bwana nisimamishe. Wewe gacha uhu. Neka mkongo Bwana nisimamishe. Nisimamishe hata ninya mkongo uhu nidishe. Nidishe Bwana nisimamishe. Nakumbuka wakati nilipokuwa hospitali. Nenda kupata ndigi. Basi andike kipindi naona bantu babechela ndilo. Hai, mpaka sister hapo nikalia nao sister. Vile ukabelala. Ai he. Nabelala, nabona nabechela ndilo wangu nakumbuka belala. Mzana tani nilombe.
Bwana Yesu kaso nilombe. Yaani unapata nguvu mpya. Bwana Yesu kaso. Sikunde kufanana na vaje vandu dakanya aha. Bisena irumirani irumiro jabo chamera kusia. Wamechoka. Ai mami ditesi hata isiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, Bwana wawekunda kwamba endelee kumanya. Kuseke urai mwanakirie miaka mrongo ngiranilingana nyuma naita na huku. Na basi kudabona kwamba kukato. Hapana. Tuendelee kumjua Yesu zaidi na zaidi. Mwenzetu akaimba zaidi zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake. Wokovu wake kamili. Wokovu wake kamili. Maanake kumbe tunaweza kusema tumeokoka, kumbe tena tunafungia wengine milango kwa kukosa kumjua Yesu zaidi na zaidi na zaidi. Maanake nenda tukasimama nyaje na tukakaa na be mark time, na be mark time. Natakikana tupige hatua mbele. Bwana Yesu asifiwe. Piga hatua mbele zaidi na zaidi, kumtafuta Bwana zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu kaso. Bwana Yesu neko nguma. Tumtafute Bwana kwa bidii. Vijana, tafuteni Bwana kwa bidii. Juzi nilikuwa naambia kijana wangu, kijana, dange kwa mama mbita kudafuma kwa benaki. Hai, hata tulia, tuombe pamoja upate nguvu mpya. Bwana Yesu kaso. Hata kama kinyanda chako kusikile kwamba kama na upako. Ukipiga ukiwa na upako wa Yesu ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu kaso. Chochea hicho kipawa kupitia kwa nguvu za Mungu. Vile kudima vada bila kulomba. Vile kudima vada bila kusoma Injili la Mulungu. Vile kudima vada bila kusimama na hii Biblia na ila kuja Mulungu. Na ila kuja Mulungu ni jaloli na jafulo kidabda chenu. Bwana Yesu kaso. Neno la Mungu ni ndio na ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Unapoliamini linatenda jambo. Unapolisimama nalo linatenda jambo. Lakini ukiwa halujaliamini basi utakosa hivi vipawa ambavyo Bwana anasema. Unakosa hiyo funguo, unakosa maana haujapokea, kuna kitu umekiachilia. Kwani kile la klabu na kuachilia keria. Petro akapokea. Bwana Yesu asifiwe. Nasi kaza na sana msenda kihora. Bwana Yesu kasi. Lakini si angu ninakila mamlaka, angu kola neka mamlaka basi darehora. Kwamba galukeni. Galukeni. Galukeni kwa Bwana. Anatamani kuziponya mioyo, kuponya mioyo yetu. Anatamani kuponya hata na hii miili yetu. Anataka kuponya na hata na nchi yetu. Anataka kuponya hata na kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Anataka kuliponya. Lakini ni wakati tunapomjua yeye zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Tamani, tamani kwamba ukamjue Bwana zaidi na zaidi. Kusekeka yako kato. Hapana. Tusitosheke na mahali tumefika. Tumjue Bwana zaidi na zaidi. Na ndio sababu ameleta hili neno siku ya leo. Anataka kukujenga upya, anataka ukapate kujua ya kwamba kumbe amekupa mamlaka. Kumbe amekupa mamlaka, lakini wewe ndiye haujapokea. Kwa hivyo pokea kwa jina la Yesu ukapate kufanya huduma ya Bwana. Tusimame tukapate kuomba. Baba wetu wa mbinguni, yanipasa nishukuru, isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu. Baba wetu wa mbinguni, yanipasa nishukuru, isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu. Baba wetu wa mbinguni, yanipasa nishukuru, Tunakupenda maanake na wewe unatupenda upeo. Tazama Bwana, ni adhuhuri njema umetufikisha nasi Bwana, umenena nasi Bwana kupitia kwa neno lako Bwana, kutamani kwamba tukapate kukujua wewe zaidi na zaidi. Tusaidie Bwana, hatuwezi bila wewe Mungu wangu Baba, hatutaweza bila wewe. Kwa hivyo Bwana, saidia yule mama, saidia yule baba, saidia hata na kijana, saidia hata na watoto wetu, ili Bwana wakapate kupokea nguvu mpya, wakapate kupokea hata na mamlaka Bwana uliyoachilia katika maisha yetu Bwana, ya kufunga na kufungua. Bwana wa mbinguni, ninakuinua. Na sasa Bwana, kupitia kwa mamlaka hayo Bwana, naja mbele zako Bwana, nikijua ya kwamba wewe ni Mungu mkuu. Tetea jamii ambazo zimewakilishwa katika nyumba yako takatifu, zile ambazo hazina amani Bwana ukaachilie amani, zile ambazo zinatatizika hapa na pale kwa ajili ya farakano Bwana ondoa farakano na ukalete amani. Ninakataa kila pepo za farakano katika jamii kwa jina la Yesu. Bwana, nadai amani katika jamii zetu in the mighty name of Jesus Christ. Baba, achilia upendo Bwana hata katika jamii, achilia upendo katika vijiji, achilia neema ya upendo hata katika makanisa, achilia upendo hata katika nchi yetu ya Kenya. Bwana, tunapokaa na upendo tunajua kwamba Bwana tutatembea pamoja nasi Bwana tutakusifu wewe. Onekana Bwana ukitetea Bwana nyumba zetu, hasa Bwana watoto wetu wako tayari wanataka kurudi mashuleni, lakini Bwana wazazi wanajiuliza, Bwana tutafanya nini? Tutamkimbilia nani? Lakini Bwana ulitenda Bwana wakati wa kina Ayubu, hata Bwana siku ya leo hautashindwa kutenda, hata Bwana kwa ajili ya jamii zetu ulitenda, hata Bwana kwa ajili Bwana ya kina Naamani, Bwana hata siku ya leo hautashindwa Bwana kutenda Bwana kwa ajili ya watu wako. Kwa hivyo Bwana tenda mema, maanake mahali popote Yesu Kristo mwana wa Mungu ulipita, ulitenda mema. Tenda mema kwa ajili ya jamii zetu Bwana, ukafungue njia ya financial breakthrough Bwana, watu wako wasilie hata watakula nini, watakunywa nini. Wewe ni Mungu mpeanaji wa yote, ukasema msilie, mtakula nini, mtakunywa nini. Kwa hivyo Baba tenda hivyo katika jamii za watu wako, watetee hata na vijana wetu wengi Bwana wamepotea, lakini Bwana na wadai mwako mikononi. Fungua Bwana vijana wetu kila mahali walipo Bwana, ili Bwana wakatamani kulisikia neno lako, wakatamani Bwana wa mbinguni hata kukujua wewe zaidi na zaidi ndani ya maisha yao Bwana, ukawageuze wakapate kukujua wewe. Wamepotea wengi katika miraibu ya kila aina, lakini Bwana achilia nguvu yako Bwana ikawakomboe katika mtego wa shetani, nasi Bwana tukapate kukutukuza. Asante Mungu wangu, asante Jehova, tutendee kulingana na vile Bwana unavyotamani katika maisha yetu. Nasi Bwana tunakuomba kwamba ukasikie vilio na maombi yetu, ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba tena kuamini. Amen. Zaidi, zaidi nifahamu Yesu, nijue pendo lako na wokovu wako daima.